Information nilionayo mimi, pamoja na kwamba sitaki kuingilia uchunguzi unaofanywa, ile dhahabu watuhumiwa wale walishikwa tarehe 4 na walishikiwa Mwanza huko, sijui wilaya ya Misungwi, sijui wapi, wakarudishwa mjini na kikosi cha polisi kilichokuwa kinaendeshwa na senior superintendent wa polisi, walikuwa wanane. Walipoona wameshika na mali ile, wakawapeleka kwenye kituo cha polisi cha Central. Hawakuwaingiza wala ndani wala nini. Mtuhumiwa akawa bado yuko kwenye gari, wanafanya negotiation namna ya kuwahonga hela, na wakawaambia watawapa bilioni 1. Na usiku wakaondoka pale kwenye kituo cha polisi, wala hawakutoa taarifa kwa mtu yoyote, wala kwa RPC wala kwa nani. Inasemekana kuna baadhi ya pesa walipewa za hongo, wakaondoka wakaenda kwenye kivuko wakiwa nao. Kivuko kikatoka Mwanza mpaka Namanga, Kamanga, si ndio bana? Ndio, mpaka Kamanga. Wanao watuhumiwa na dhahabu zao, wanataka zile bilioni 300 sasa zilizokuwa zimebaki. Inasemekana hizo bilioni 700 walikuwa wameshapewa, walipewa bilioni 300 baadaye, sorry, milioni 300 baadaye milioni 400, zikabaki milioni 300. Yule aliyekuwa ameshikwa anasema hizi zingine mtazipatia Sengerema. Kwa hiyo wakaenda wanawasindikiza gari la polisi, mafuta ya serikali. Walipokuwa wakienda sasa kule, ndipo information zingine zikapelekwa kwa mkuu wa wilaya ya Sengerema na mkuu wa mkoa wa Mwanza, na mimi nikaongea nao nikamwambia lazima muwashike hao wanaokuja huko. Walipofika pale wakakuta road block, wakashikwa. Waliposhikwa wale watuhumiwa na yule mwingine aliyekuwa anawapelekea hela ziko kwenye gari, hawa waliokuwa na escort hawa polisi wakapiga king'ora, wakasema tulikuwa tunawafukuza hawa. Wewe umewashika tangu jana, hukupiga wala king'ora. Ukakaa nao usiku kucha, king'ora hakikulia. Ukaenda ukapanda kwenye kivuko, na kivuko kinajulikana, ukapanda nao kwenye gari na dhahabu zao, hukupiga wala king'ora. Ulipofika Sengerema umeona polisi wengine wamekaa standby kuwashika hawa, wakasema na sisi ndio tulikuwa tunawafuatilia hawa. Ndio maana nikatoa instruction kwa mkuu wa mkoa wanyang'anywe silaha wale askari wanane waliokuwa kwenye wakifuatilia hivi, wapigwe pingu warudishwe Mwanza. Tanzanite yetu isitoroshwe. Nchi yetu hii ni tajiri, tuna uwezo mkubwa. Niwaombe watendaji kwenye mawizara, msizichukue wizara kama mali zenu.